Watazamaji wa KTV TZ Online, leo KTV TZ Online imepata nafasi ya kuja huku katika maeneo ya Fuoni Uwandani. Tumekuja kukutana na familia ya mama pamoja na mtoto wake mmoja. Mtoto huyu ambaye ana matatizo, ni mgonjwa, lakini pia familia hii imetelekezwa na baba wa familia hii. Tutapata nafasi ya kuzungumza na mama huyo, atatuelezea mambo mbalimbali kuhusiana na familia yake, ugonjwa wa mtoto wake pamoja na jinsi gani baba alitelekeza familia hii. Karibu sana.
Mwanangu anaumwa maradhi ya kifafa, anaumwa muda mrefu, miaka nimeranda na kuranda mpaka nimefikia siku ya leo. Ulianza skuli ya chuini anasoma, ndio akaanza maradhi hayo yakamwangusha mpaka sasa hivi. Babake mtoto alinikimbia muda sana, kabla hata hatujafika hata miaka 5 kuumwa huyo mtoto. Akaenda zake akaamua kuuza eneo lake bila kunambia, hata bila kumpa chochote yule mtoto wake. Akachukua pesa akaenda zake jaribu
Kwa hiyo kilichomkimbiza hasa ni ugonjwa wa mtoto wake mwenyewe aliyomzaa.
kuwa aliamua hivyo kwa sababu ilifikia siku tumelaza mnazi mmoja, mtoto kishakuwa mkubwa. Nikaambiwa huyu baba bora mchukue baba mtu aje kulala, wewe kaa mchana, baba mtu aje usiku. Nikamwambia, akasema mbele ya familia yangu, akasema bora mtoto afe, tutakuja kugombana na mama mtu kwa sababu tulikuwa tumetengana.
Kwa hiyo yeye anachokisema ni kwamba bora mtoto afe, lakini yeye kuja kulala na mtoto ama kumshughulikia hawezi.
Hawezi.
Na wewe kwa sasa unajishughulisha na shughuli gani?
Mimi sasa hivi sina shughuli yoyote kubwa ila biashara ndogo ndogo.
Labda umepata kuzungumza na daktari yoyote akakwambia labda ugonjwa unaweza ukatibika labda kwa gharama fulani, au kuna mwendelezo gani wa ugonjwa wake?
Teke niache, sijapata mstilio mtu yoyote kusema kama anakuja, kama ugonjwa unatibika. Ili niliamua tu kukaa ndani basi na mwanangu.
Kutokana na kukosa zile gharama za
Kutokana na pesa sina, kutokana na uwezo sina, nikaamua tu nikae.
kipaumbele chako kikubwa cha kutaka msaada au cha kusaidiwa ni kitu gani hasa unachokitaka kwa sasa?
Mimi kwa vitu vyote niko tayari, kwa sababu kama ni hapa naona aibu sasa. Hivyo nilipokaa, niko tayari nijengewe, niko tayari hata kama mtu anajitokeza kwa matibabu, niko tayari. Hata kama nitapewa ile msaada wa kusema kama msingi wa kuja kujiendeleza mimi mwenyewe, kwa sababu kama enzi hizo nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa na nguvu yangu, nilikuwa nafanya kazi. Lakini kwa sasa hivi mmenikosa hata msaada wa kusema kama nitaweka kigenge fulani cha kunisaidia mimi za kuuza ya kupata ile 2000 kwa kutwa. Nimekosa.
Mtazamaji, hiyo ndio hali ambayo anaishi nayo Mama Julius kwa zaidi ya miaka 20, na ni hali ambayo inahuzunisha kwa yoyote atakayeguswa na kisa hichi, atakayeguswa na historia ya mama huyu na akaamua kutoa msaada, basi asisite kuwasiliana na KTV kupitia namba zinazopita hapo chini kwa ajili ya kuwasilisha msaada wake. Hii ni KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.